Baada ya uchambuzi kutoka kwa Nazareth Upete, kile alichokiona Young African dhidi ya Medeama, mchezo ambao kwa picha nje ulionekana ni mchezo mgumu sana, lakini ndani ya pichi ulikuwa ni mchezo rahisi kwa upande wa Yanga, tofauti na tulivyofikiria. Upete, uko vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah.
Tumeshuhudia mchezo wa klabu bingwa hatua ya makundi Yanga dhidi ya Medeama. Mchezo wa kwanza kule Kumasi sare 1-1, hapa Medeama ni kama aliingia kwenye mfumo kwa mabao 3-0. Unadhani wapi Medeama alikuwa amekwama?
Nafikiri wanaweza kujipongeza kwa kumalizika mechi 3-0 kwa sababu ingeweza kuwa dhahma zaidi ya hapo kama Young Africans wangekuwa bora kwenye mizania ya kutumia nafasi, hususan Maxim pia pamoja na Kennedy Musonda. Kama wangekuwa kwenye ubora wao ama wangekuwa bora, pengine wangeweza kufanya zaidi ya kile ambacho wamekifanya na matokeo pengine yangeweza kuwa makubwa zaidi ya kile ambacho tumekiona. I do believe walikuwa na sababu nyingi za kuweza kushinda mchezo huu, lakini pia walikuwa na sababu nyingi za kupata magoli mengi tofauti na waliyopata, kwa sababu kila kitu kilikuwa upande wao, game ilikuwa upande wao, performance yao ilikuwa bora, nafasi nyingi wamezitengeneza, nafasi nyingi wamezikosa pengine kuliko walizofunga. Na nafikiri kitu ambacho kilikuwa dhaifu zaidi kwa Medeama ni kutokuwa na uwezo mzuri wa kutunza mpira pamoja na kwenye maeneo ya kuwania mpira walikuwa so weak na walikuwa so disorganized.
Tumeona Yanga bado magoli yanapatikana kwa viungo. Leo amefunga Bakari Nondo beki wa kati, amefunga Pacome Zouzoua na bao jingine. Kwa namna Yanga wanavyocheza, Konkoni amepata nafasi ya kucheza, lakini bado ni kama haonyeshi kile ambacho Yanga wanakihitaji. Unadhani tatizo ni nini?
Nafikiri ni msingi wa timu yenyewe jinsi inavyocheza, inafanya build up yake taratibu kutokea nyuma. Kwa hiyo kuna wakati ambao unaweza ukakuta ma strikers wanajiposition kwenye eneo ambalo silo, kwa sababu tunamlaumu striker anapokosa magoli kama yupo kwenye nafasi sahihi, lakini bahati mbaya kwa Hafiz haoneshi akiwa na mpira nini anachokitaka. Unajua, unaweza usikose nafasi lakini ukatengeneza nafasi, unaweza ukakosa nafasi lakini ukiwa unachezesha timu. Yeye kwake vitu vyote vinaonekana kwa vigumu, na nafikiri hicho ndio kinachowafanya watu wengi kuwa na maswali juu ya uwezo wake. Otherwise sioni kama ilikuwa ni mechi mbaya sana, lakini Young Africans wanahitaji pengine clinical zaidi kuliko yeye, na wanahitaji mchezaji mwingine wa kuja kuvivaa viatu vyake, kwa sababu kinachoonekana hawezi kucompete kwenye ile speed ambayo Young Africans wana compete, hasa kwenye eneo la kiungo na kutengeneza nafasi rahisi.
Safari yao ya Yanga alama 5, akiwa iko sawa na National Ahli, lakini Al Ahly akiwa na mchezo mmoja mkononi. Unaiona nafasi ya Yanga kuingia kwenye hatua robo finali?
Inawezekana kabisa. Mechi ina kama anashinda mechi yake dhidi ya CR Belouizdad, bila shaka atakuwa anatazamia zaidi matokeo ya Ahli, kwa sababu kuna nafasi kubwa ya Ahli kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo Medeama ndiye ambaye ataamua zaidi namna gani ambavyo atacheza naye, lakini I do believe ni moja kati ya nyakati bora ambazo Yanga anaweza kuwa nazo, hasa kama Ahli atashinda, kwa sababu mechi ya mwisho ya Ahli na Medeama naamini Ahli ataenda na sababu nyingi zaidi za kushinda. Bahati mbaya unaweza kusema labda mimi nazungumza ushabiki kwa sababu mimi ni shabiki wa Ahli, lakini I do believe Ahli ana nafasi kubwa ya kusonga mbele kuliko timu ya Belouizdad.
Shukrani.
Shukran.